Malizia kitaalam zaidi.
Kitaalamu zaidi. Ambayo kitaalamu ni zaidi. Nakumbuka kocha Gamondi ameshawahi kuzungumza kwenye press conference. Amesema kwamba huwa hafurahishwi na hapendezwi na michezo kuitwa baadhi ya wachezaji kwa sababu anaamini kikosi cha Young Africans wachezaji wote wana haki sawa, na yeye kama mwalimu hapendezewi kuona kwamba mchezo unakuwa unaitwa jina la mchezaji mmoja tofauti na ambavyo yeye kama yeye anaamini. Lakini pia akasema yeye hawezi kuzungumza zaidi kwa sababu anafahamu hiyo ndio falsafa ya club kwa ajili ya kufanya marketing pamoja na kupromote ili watu waje uwanjani na kuishangilia timu yao. Pengine hili nyinyi mmeliangalia, lakini kama mmeliangalia ni namna gani ambavyo mnaona pengine inaweza ikawa na athari chanya ama athari hasi kwenye michezo kama hii na namna ambavyo mnawapa majina wachezaji?
PACOME Day kitaalam zaidi. Njoo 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 Nasibu. Shika hii simu yangu, onyesha na Watanzania mtu wa mwisho kunipigia hapo ni nani?
Coach Gamondi
Alete. Saa ngapi alipiga?
piga saa 4:30.
Immediate wakati tunataka tuanze press conference. Kumbuke press yetu imechelewa kuanza kama dakika 5 hivi. Coach Gamondi alinipigia saa 4:30. Akaniambia nipo mbele ya TV. Sioni press ikianza. Saa 4:30 sioni press conference ikianza. Na yeye ameshajiandaa kitaalam zaidi kuja kuleta balaa siku ya Jumamosi. Kumwambia kocha tuna changamoto kidogo tunaishughulikia, tunakwenda kwenye press conference. Akasema nenda kawaambie wananchi hii PACOME Day ni yetu wote. Na ndio maana tunasema kitaalam zaidi. Yaani Yanga yote mapigo tutakayopiga Jumamosi, staili tutakayotumia Jumamosi ya kiuchezaji ni kitaalam.